Good morning or good evening. It's yet another day. Leo ni siku nyingine ambapo niko na nyinyi hapa hivi kufundishana na kujuliana hali. I've just woken up. It's around 11:20 hapa Texas, na kwa wale wapita njia, unajua kuna wapita njia ya videos yangu, pengine unapita pita njia unasema hebu wacha nione huyu jamaa hii ni nini anafanya hapa hivi, anaosha vyombo. Hii ni kawaida yangu, ni kazi yangu ambayo ninafanya hapa hivi ya ziada. That's why nimesema nimetoka kuamka. Nilitaka niwajulie hali. Kwa kawaida nimekuwa nikisema ya kwamba ninapoamka kuna jambo ambalo ninafanya ninaporekodi, kuna at least kuna jambo nafanya. So hii ni kazi yangu ambayo ninafanya na ninafuatilia zingine ambazo nimefanya hapo awali. Kama huja watch, tembea katika programu yangu ambayo iko katika hali ya videos na katika hali ya YouTube videos pale Evans Saboge, pia ziko mingi hapa Facebook. Okay, objective yangu ya kurekodi hii video siku ya leo ni nini? Ni nini? Ni response kwa most of the inbox. By the way, siku hizi sipate sasa inbox mingi kwa account yangu. I think now people wamechoka kutumana inbox messages because for sure I don't have reason ya kujibu. I don't, not actually reason. I don't have enough time ya kujibu most of the questions yenye mna inbox me, but I use them ku record my videos za kila wakati, kila wakati, and then it keeps me moving. Ni content creation part of it anyway. So bado ninapokea maswali pale kwenye inbox yangu, of which I've been always advocating and recommending you guys, if you have something, please ask me kwa any videos yenye nimewahi post hapo awali, and then I'll answer it kwa comment section so that everyone ataona na nijibu wholesale and wholesomely so that everyone who passes by hata niuliza uliza. Sasa unajua mkiniuliza maswali pale kwenye inbox sitapata nafasi ya kujibu ili kila mtu aone. And by the way, there are so many. So nimepata malalamiko. There is somebody mwenye alinitumia message pale kwa inbox ya Facebook kaniambia, "Mbona haujibu swali langu? Mbona haujibu swali langu?" So imenichukua siku kadhaa hadi nimepita pita pale nikaona jamaa analalamika pale, "Mbona haujibu swali langu?" So the reason why mimi sitachoka kurudia, nimekuwa nikiambia nyinyi watu ambao mko Kenya all this time round, hata niko na videos ambayo nimerecord, the reason why sijibu maswali ni one of them nimesema. Secondly, hapa Amerika niliwaambia sisi tuko wifi 24/7. Nikitoka kwa nyumba, data bundles yangu ya simu iko on because kumbuka niliwaambia kwamba we put on data bundles kwa simu and then ukifika kwa nyumba ina pick wifi. Ukifika kazini simu ina pick wifi ya kazi. So everywhere we are online. The reason why I'm telling you like that is you should understand. So that ukiniona pale kwa blue dot yenye inaonyesha mimi niko online na umenitumia text, utafikiria ni kwamba nimelenga, or I'm assuming your text. I'm telling people who are outside America. So those who are in America wanaelewa hiyo maneno because everyone is like that, because we pay our data phones for our phones every month. So na it's unlimited, haziwezi isha. So why should I switch it off? Haziwezi isha hata ukifanya nini, because tuko na supplementation ya wifi. So they are always on, and whenever you're putting it on hata kwa simu, it's known that utakuwa unatumia hizo data, kwa sababu whenever we are traveling to any new place, unaweka on what we call GPS so that utaitumia kwa simu yako uione ni wapi unaelekea ama ni wapi unaenda. So that is one of the reason. I hope nimejibu. Hata nilijibu hiyo jamaa kwa inbox yangu nikamweleza, "Oh my friend, it's not about me ninakulenga, it's about one, kupata time kuja kuwajibu maswali yenu," of which nimeleta recommendation hapo. So lazima mtuelewe. And then in some of my other videos tena nilimention kwamba System ya America, my friends, it's not like ya Kenya. Yeah, sure. Na nimekuwa nikisema system ya America sio kama yenu ya Kenya. That's why mnaniona saini naosha vyombo, because of difference in system. Na ni ngumu sana ukiwa Kenya kuielewa ni kwa nini. Ni nikisema system hata najua ukijaribu kuifikiria unasema, "Ah, no, kama ni kwenda America ni kwenda kuosha vyombo kama huyu jamaa, acha ikae." So ikae tu, itakaa kwako kwa sababu tuko na benefits ambazo zinakuja nazo. Tukiwa hapa tunajaribu kusaidiana kwa jobs, na hiyo nimesema, sijui nikisema siku ya leo tena itakuwa ni mara ya tatu. Sitaki nikuwe more monotonous and every time ninasema sema hii maneno, but I need to give you an objective of this video. This video ni kuencourage wewe mwenye unaniwatch saa hii ya kwamba you must have planned, you must have a plan. Kama unataka kuja US, kumbuka part of the things yenye unafaa kujua ni yale ambao nimesema, communication. Wewe pia ukija hapa US utakuja pata what we call communication gimmicks back from home, because nimewambia it's so hard, it takes us time na watu wako nyumbani kuelewa whatever we say, eh? Mtu anasema sasa huwezi pata time saa ngapi? That's why mnaona niliposema mwanzo nikianza hii video kwamba nimeamka tu saa hii. So the first thing yenye nimeamka nimepata kazi ya kufanya ni ya kuosha hivi vyombo na ninaelekea kazini. So and then the second thing yenye watu bado wanaulizia ni watafutie kazi, ni watafutie kazi. That is the most common thing ambayo most people bado wanaulizia. And I have explained na nimesema sitachoka, sitachoka. Kazi hapa, ndugu yangu, utafutiwe, sio ticket ya kuja hapa ya haraka ama nini. First of all, you need to do some early or initiative things hapo nje nyumbani. Utaemployiwa hapa na there are some regulations hapa hivi. Na nilisema, do you have a social security number ya USA? Of course, definitely no, but because bado uko Kenya. Do you have an ID ya USA? Definitely no. But if you get an employer, watakutangazia pale, inakuanga pale kwa website yao. An employer, unaweza Google tu, sema which kind of job you have, alafu na Google kwa ChatGPT. Enda tu pale ChatGPT, uliza ChatGPT, kuna kazi yangu ya plumbing hapo America, and you must use the word international plumbing employers. So international plumbing employers, weka hiyo the word international plumbing employers requirements. Kukiwa hata na uwezo ongeza from Kenya for USA. Utaona ChatGPT inakueleza kila kitu mpaka hata process, mpaka hata hapo Kenya itakupatia agencies yenye itakusaidia. Hizi vitu nimekuwa nikimention, lakini bado unapata mtu anani inbox, nitafutie kazi hapo. Unaona? So mimi nimewaambia kila siku, yes, naweza kukutafutia kazi, but wakati wa ku apply inahitaji details yako. So nikupigie simu nikuulize, haya, what's your name? Of which definitely hapa hivi ita sense, itaniuliza social security because it must be an international. So for international slots it doesn't ask you social security. Sasa itaanza maneno ya background checks, vitu kama hayo. So it is a special way of applying when you are still in Kenya. Umesikia leo? So nataka nione sasa watu wakinia inbox ama wakiniandikia kwa comment section ya hii video ya leo ya kwamba nimejaribu kuuliza ChatGPT na sikupata. Sikupata inamaanisha hukupata kazi yako. I would really like to see that. Manake ukiingia pale ChatGPT iko na answers ya kila kitu, kazi yoyote. Na msiniulize tena kazi yangu iko hapa America, is it marketable? Ai, marketable? Kazi yako iko marketable hapa America? Na nimewafundisha maneno mingi ya kwamba the only moment ukiingia hapa hivi, the first things ya kufanya nini? Hata kuna video yangu nilifanya last week. The first thing ya kufanya nini ukiingia Ni kufanya nini hapa Amerika? Of which nilimention, nilisema utaanzia kazi za store, hata kama wewe ni professor, hata kama nini. Manake the first thing ni kushika kwanza, kuiweka, kukita mizizi. Kukita mizizi ni kumove from where you're being hosted or from where you are doing, alafu uanze kwenda kwako. So siku ile utakuwa umeanza kwenda kwako, umepata salary, umenunua gari, ndio mnakaa chini sasa na mkewe, kama umekuja na mke ama wewe uangalia salary yako, hii salary inanitosha ni pursue my career, ama utaendelea na kazi yenye umeanza kufanya hapa hivi. Nilieleza nikasema, fanya kazi yeyote ukiingia hapa hivi, hakuna kuchagua. Sisi wa Kenya we are known not to be kuchagua kazi. So kazi ambazo nilisema inapatikana ni ya store, of which ni supermarket, ama ya warehouse, of which ni factory. Ukishapata pesa hapo, utatumia hiyo pesa kulipia kazi ya CNA. The reason why I keep on insisting on kazi ya CNA ni kazi ya CNA itakupropel so fast, so quick because of its nature of shifts. These are not new things nimekuwa nikisema. The nature of the shifts zenye CNA iko nayo, you will go and get extra shift, both of you, it's friendly. Wewe na mkewe kama mtafanya, mwingine anaenda asubuhi, mwingine anakuja anaenda saa 8, mwingine anaenda saa 8, mwingine atakuja enda usiku, hivyo hivyo tu, iwapo mko na watoto. So that's what I always sell those ideas to you. Kazi yangu hapa hivi ni kuambia things that are workable for you if you are planning to come to America. And then maneno ya kazi nimesema, nimekuwa nikisema. So you go to CNA, hapo utapata salaries nzuri, utapata ku exchange shift na your wife. It's also friendly to your children. Haya, wacha hiyo ikae. Jambo lingine ambao nataka nitaje kabla sija end hii video ni kabla hujakuja kutoka Kenya, lazima kuwe na maelewano, mwelewane na mkewe, kwa sababu pengine ninakufundisha vitu ambavyo kwanza hata muelewane na mkewe, yeah. So nimekuwa nikitaja, nimekuwa nikisema, so jua kwamba hapa ni ushirikiano. Maneno ya kutoshirikiana itawaleta, itawasink into different vitu ambavyo mtakosana tu, kosana tu. So kama mko na established relationship ambaye ni mtu mnaelewana na mkewe, mnaelewana na mzee, good, you are good to go. That is what we advise. Usije ukiwa Kenya unang'ang'ana sana, mnataka kuja hapa Amerika na hamna kwanza hata uhusiano mzuri na mkewe ama bibie ama bwanako, takuja kosana hapa tu bado, kwa sababu nimeeleza haya maneno yote. Finally, maneno ya maid ni vitu ambayo pia huwa inachipuka pale kwenye maswali. This is just like a summary video ya vitu vyenye nimekuwa nikirecord. Mbona usiemploy maid? Ilikuwa nimeeleza pale ya kwamba there is no way nitaleta maid kutoka Kenya because one, kikwazo moja ni pale kwenye embassy. Embassy nani ataniruhusu? Yeah? Ni ajiri maid. So inataka yakana kwamba niwe mwajiri. So kuna requirements of which it will be very costly for me. So mimi ninang'ang'ana kutafuta pesa ya kujimudu because every cent counts. Ninang'ang'ana kutafuta pesa ya kujimudu ama nang'ang'ana kutafuta mtu wa kuemploy. Of which nikija hata kuemploy nilikuwa nimewapea an estimate of amount. By the time nina employ yeye atakuwa amechukua half of my salary, kwa sababu lazima nipitie sheria za nchi zote, lazima ni meet all the requirements for them to allow. Yeah, you spell it out, you spell it out pale, una undertake, unasema I'm bringing somebody, reason is as a domestic worker, akuja hapa, akuja anifanyie kazi. So utapewa forms fulani fulani za kujaza na kuhakikisha kwamba umefailia yeye tax, amefile tax. By then unafanya hiyo kazi yote unafanyia mtu mwenye umeleta kutoka Kenya, then mshahara yako itakuwa useless. So at the end of the day, the bottom line of all these things, my friends, is no need to import labor from Kenya. And it is not me alone.
Everyone mwenye amekuja hapa hivi, it doesn't make sense. So it's not about Saboge. He's so mean. Ati hataki kuajiri ama hataki kunileta. So most people wako pale inbox wananiambia, si unilete, unipeleke, unifanyie nini? Whatever I'm doing to you and whatever I've done in all my videos is enough for you. I'll come and fix it for you. Okay? Whatever I've done kwa videos is enough for you, mtu ambaye wewe ni serious kabisa kuja US, because I've told you enough information and I'm still teaching you. Yeah, juzi juzi niliongea kuhusu watu wasikae tu kuwa wazembe ukimaliza college. Fanya kitu, enda TTI. Those are the things. Yes. So and then lately nilikuwa naongea na watu fulani, they tend to think kuna kitu ambayo tumeficha ama kuna kitu ambayo nimeficha siwaambii. Kuna kasiri fulani yenye sisi tunatumia kuambia our special people jinsi ya kupenya kuja Amerika. Hakuna. Sikia leo, mtu usiniongeleshe kando ukifikiria ati there is a special way nitaweza kukutreat nikuambie siri yenye sijaambia mtu. That's why people are asking for a call, phone number. Hakuna. The same same things yenye nakwambia hapa saa hii kwa hii video is the same same things nitakwambia kwa video. So haja gani nikuelezee pale, of which I won't even have time, and yet I've wasted enough time hapa hivi ku take my opportune time kukufundisha hapa kwa hii video. So make use of my videos if you are seriously in need of coming to America. Ask questions. Ask relevant questions yenye itakusaidia. And that is the secret. Go to the net, find out items yenye unahitaji, uliza maswali, hiyo ChatGPT mtumie. And that is the secret. Endelea kunifuata, watch videos yangu pale kwa Evans Saboge. God bless you.